Hamjambo, huu ni wakati wa kukuletea taarifa ya habari Azam News. Mimi naitwa Charles Hillary.
Mimi ni Fatma Almas Nyandasa.
Karibuni.
To review mikataba yote ambayo imeingia na TBA.
Serikali yaombwa kuangalia mikataba iliyoingia na wakala wa majengo TBA.
Kufika njiani nasikia baba akatoa kisu, akamwambia, akamuuliza mtoto kisu cha nini, amesema cha kukatia mboga.
Mzazi wa mtoto aliyenusurika kuchinjwa huko Njombe asimulia mkasa huo.
Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO akiri shirika hilo kuelemewa na mzigo wa deni.
Ya kujitoa kwao. Karibu na unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Na unaweza pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa imeiomba serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kurejea upya mikataba yote ambayo imeingia na wakala wa majengo Tanzania TBA ili kubaini kasoro zilizopo katika utekelezaji wake. Kamati hiyo imesema hayo bungeni Dodoma wakati wa kuwasilisha taarifa zake za mwaka chini ya mwenyekiti wake Jason Rweikiza, ambapo jumla ya kamati tatu zimewasilisha taarifa zake. Allen Silvery anatufahamisha zaidi.
Serikali ililazimika kukarabati shule kongwe kwa lengo la kurudisha shule hizo katika ubora wake baada ya miundombinu kuchakaa na kuharibika kwa kiwango kikubwa. Mkakati huo ulianza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2016-17 ambapo jumla ya shule 89 zilitakiwa kukarabatiwa, huku tenda hiyo ikikabidhiwa kwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo kamati imeonyesha wasiwasi kwenye mikataba hiyo.
Mkakati huu unasuasua kutokana na mkandarasi wakala wa majengo TBA kushindwa kutekeleza majukumu yake kikamilifu, na kwa kuwa hali hiyo si kwamba inatia doa mkakati huo wa serikali na kuchelewesha kikamilifu ukamilikaji wa ukarabati wa shule hizo. Hivyo basi, kamati inalishauri bunge lako tukufu kuitaka serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia upya to review mikataba yote ambayo imeingia na TBA kukarabati shule hizo kongwe.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya bunge ya masuala ya ukimwi imesema kuwa mapambano dhidi ya uingizwaji wa dawa za kulevya kwenye maeneo ya viwanja vya ndege umekuwa mgumu kutokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa vitendea kazi.
Katika hili, kamati inashauri serikali iwekeze katika vitendea kazi vya kisasa vitakavyorahisisha zoezi zima la upekuzi na ukamataji wa dawa za kulevya kwenye viwanja vya ndege.
Kamati ya kudumu ya bunge ya huduma na maendeleo ya jamii ni miongoni mwa kamati iliyowasilisha taarifa zake, ambapo kwa mujibu wa taarifa hiyo imeainisha kuwa bohari kuu ya dawa inashindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo kutokana na serikali kutolipa madeni, ambapo hadi sasa MSD inadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 200.
Kuwa nchi yetu ina kauli mbiu ya uchumi wa viwanda, na moja eneo ambalo serikali inaweza ikafanya vyema zaidi ni uwekezaji katika mazingira bora ya viwanda vya uzalishaji wa dawa za binadamu hapa nchini. Na kwa kuwa ili kufanikisha uzalishaji wa dawa hapa nchini, ushirikishwaji wa sekta binafsi ni muhimu ili ziweze kuzalisha dawa hizo ambazo hapa nchini zitauzwa kwa gharama nafuu.
Kamati hii pia ikaomba serikali kuendelea kutafutia ufumbuzi suala la usitishwaji wa urushaji wa maudhui kwa baadhi ya vituo vya ndani ya nchi, yani local channel. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Hofu na wasiwasi miongoni mwa wazazi imeanza kupungua mkoani Njombe kipindi hiki ambapo kikosi maalum cha jeshi la polisi kikiwa mkoani humo kwa lengo la kubaini chanzo cha mauaji ya watoto 7, ambapo taarifa za awali zinaeleza visasi na ushirikina vimekuwa sababu. Mwandishi wetu Emmanuel Kalemba leo amekutana na familia moja ambayo mtoto mwenye miaka 4 alijeruhiwa shingoni kwa lengo la kutaka kuchinjwa na kisha mwili wake kutupwa kabla ya kuokotwa na msamaria mwema aliyempeleka hospitali, wakielezea madhila waliopitia.
Mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka uliopita, Mtoto Meshaki mwenye umri wa miaka 4 alikumbwa na mkasa wa kutekwa na kutaka kuuawa kwa kukatwa eneo la shingo na kisha kutelekezwa kwenye eneo la msitu uliopo katika mtaa wa Mji Mwema kabla ya kupita Msamaria Mwema na kumwaisha hospitali ya mkoa na baadaye kuhamishiwa hospitali ya rufaa Mbeya kwa ajili ya matibabu.
Tukapitia kituoni, ndio nilienda Mbeya, mtoto nikamkuta yeye.
Mama mzazi wa mtoto anasema ilikuwa ni saa 5 asubuhi siku hiyo ya tukio alipotoka na watoto wake wawili kwenda dukani na baadaye kupitia kumsalimia jirani aliyekuwa anasumbuliwa na maradhi, ndipo mtoto akaga na kutangulia nyumbani, muda unaotajwa kuwa ndio alipotoweka mpaka waliposikia taarifa za mtoto kuchinjwa eneo la jirani.
Akasema alipita bondeni bondeni hivi, mtu mwenyewe akawa amevaa yebo, akamwambia akachukue soda na hela. Kufika njiani asikia baba akatoa kisu, akamwambia, akamuuliza mtoto kisu cha nini, amesema cha kukatia mboga. Tukifika kule usipige kelele. Mtoto ndio alivyoongea wakati tumetoka hospitali. Na alionyesha kabisa hadi mtoto alivyompitisha.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mji Mwema Alanus Mwalongo, ambaye alishuhudia mtoto akikimbizwa hospitali na baadaye kufika eneo la tukio, anasema kuwepo kwa misitu katika makazi ya watu kunachangia utekelezaji wa matukio ya uhalifu.
Ulikuta pale mahali yule mtoto alipochinjiwa kulikuwa pamezungushwa na nguo alizovaa, huku kulikuwa kuna ndala, kukawa kuna chupi, kukawa kuna suruali yake na sweta upande huu, alafu pale katikati palikuwa pametapakaa damu. Na eneo lile kibaya zaidi ni poli. Poli ni viwanja vya watu, lakini ni mapoli ambayo kimsingi watu wanatakiwa kuyafyeka. Lakini mimi nimekuwa nikizungumza hilo, wenye dhamana ambaye ni mkurugenzi aliye wamilikisha watu viwanja, mapoli hayo wanatakiwa kuyatoa, na ndio yanaleta athari, yanachangia athari nyingi sana.
Matukio ya kutekwa na kuuawa kwa watoto yamekuwa na mtizamo tofauti kwa wakazi wa Njombe, huku wengine wakitahadharisha kuwa ni bora ukafanyika uchunguzi wa kina badala ya kubaki kuzusha hisia.
Sasa jambo hili limekuwa ni kikwazo kidogo kujua tatizo ni nini, lakini naamini kwamba punde tu watakapopatikana hao wahusika, wao wanaweza wakawa na majibu.
Kwa sasa mtoto Meshaki chini ya uangalizi wa wazazi wake amepangiwa tarehe za kurudi hospitali ya rufaa Mbeya kwa ajili ya kutazamwa maendeleo yake. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Tabora limekanusha uvumi unaozagaa juu ya mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa shule ya msingi Itumbili, ambapo polisi wamesema huenda akawa amejinyonga mwenyewe. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nlei ametoa taarifa hiyo akizungumza mbele ya waandishi wa habari baada ya kuwepo hofu kutokana na mwanafunzi huyo kukutwa amejinyonga.
Kwa hiyo napenda kuthibitisha kwamba tukio hilo limetokea. Ni mwanafunzi wa shule anaitwa Tatu Maganga, miaka 9, Mnyamwezi, mwanafunzi wa darasa la 3. Huyu alijinyonga kwa kutumia shati lake na alijinyonga kwa kutumia mti wa mwembe. Na tukio hili halihusiani kabisa na matukio mengine yanayotokea mikoa mingine kama Njombe. Hili ni tukio la kujinyonga ambaye ni mwanafunzi alitoka shuleni na tukaenda tukathibitisha kweli amejinyonga, na kamba na alipojinyonga papo na shati aliyotumia lipo, na hususan mtu akijinyonga kuna dalili ambazo za kichunguzi zinaonekana. Sambamba na hiyo tumethibitisha kwa kumpitia daktari. Kwa hiyo ni tukio la kujinyonga, lisifananishwe na matukio mengine.
Ni Emmanuel Nlei, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Daktari Titus Mwinuka amekiri kuwepo kwa deni katika shirika hilo kama ilivyobainishwa na taarifa ya kamati ya bunge ya nishati na madini kuwa shirika hilo limezalisha deni linalofikia bilioni 630. Akizungumza kwa njia ya simu, mkurugenzi huyo amesema mpaka sasa deni hilo limelipwa na kufikia 3% na wataendelea kulilipa kutokana na deni hilo kuwa ni la kihistoria.
Tunaelekea kuanza kuyalipa kwa sababu nimeshawahi kutoa hiyo na kama siku 7 zilizopita kwamba ukweli kwamba madeni tunayo.
Na hayo madeni mnayoanza kuyalipa ni yepi?
Hayo madeni ni ya kihistoria, hayajaanza leo, lakini tunachokiona ni kizuri ni kwamba hali ya fedha imeendelea kuboreka. Tunafika mahali kwamba haya madeni hayakui tena, na maana yake tutaweza miaka inayokuja tutaweza kuyalipa.
Mmejipangaje katika kuyalipa haya madeni, kwa sababu ni madeni makubwa kwa kiasi?
Kujipanga kunategemea na mtiririko wa fedha. Mtiririko wa fedha unaendelea kuboreka. Na kwa mfano, nikupe mfano, kwa miezi 6 iliyopita hilo deni limeshuka kwa 3% toka Julai 2018 mpaka Disemba 2018 limeshuka kwa 3%, na tunaamini Kwa jinsi ambavyo hali ya fedha inaboreka na usimamizi mzuri wa matumizi ya fedha, hilo deni litaendelea kushuka na tutalimaliza.
Ndio. Ndio.
Ni Dr. Titus Mwinuka, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO, alipokuwa akizungumza kwa njia ya simu na Mohamed Salim.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imehakikisha kuimarisha sekta ya kilimo kwa kuanzisha wakala wa matrekta na zana za kilimo za kisasa ili kuwasaidia wakulima kupata huduma bora za kilimo na kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali huko Zanzibar. Hakikisho hilo lipo kwenye mswada wa sheria ya kuanzishwa wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo wa mwaka 2018 uliowasilishwa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma. Neema Haji anaeleza zaidi.
Wakichangia hoja ya mswada wa sheria ya kuanzisha wakala wa serikali wa huduma za matrekta na zana za kilimo, wajumbe hao wamesema kwa sasa wananchi wanapata usumbufu wa kuchelewa kulimiwa mashamba yao, hali inayorudisha nyuma juhudi za uzalishaji.
Wakulima wanakuwa na malalamiko mengi sana wakati wanapokuwa tayari kwenye kutaka kufanyiwa kazi hizi za kuburugiwa labda au kulimiwa, inakuwa wanachukua muda mkubwa na time nyingine mpaka ule msimu unapita, kama labda wa upandaji wa mpunga, mpaka msimu unapita bado mkulima anahangaika kutafuta trekta na kupatiwa hiyo huduma.
Mamlaka izingatie sana upatikanaji wa zana za kilimo, yaani spare za matrekta, majembe yake yapatikane kwa wakati. Hivi sasa kuna matrekta mengi ambayo ni mabovu yamelala huko mabondeni.
Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Rashid Ali Juma amesema kuanzishwa kwa wakala huyo kutasaidia kutoa mwamko kwa vijana kuendeleza kilimo na kuongeza kipato kwa wakulima.
Wakala huu unalenga kuongeza upatikanaji huduma bora zaidi za matumizi ya matrekta na zana za kilimo ya zana ya kisasa zitakazopelekea kuhamasisha vijana kuingia katika shughuli za kilimo, kuongeza ajira, kuongeza kipato na kuifanya nchi kuwa na uhakika wa chakula na lishe bora na kufanya kunyanyua hali za maisha ya wakulima.
Sheria hii ya kuanzisha wakala wa serikali wa matrekta na zana za kilimo imelenga kuwasaidia wananchi kuondokana na usumbufu wa kulimiwa pale ambapo wanapohitaji kulimiwa mashamba yao. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Hii ni Azam News. Spika Job Ndugai aeleza mpango wa kusitisha malipo ya mbunge Tundu Lissu. Na idara ya uhamiaji Singida yakamata wahamiaji haramu 22.
Bado ungali nasi katika Azam News. Spika Job Ndugai amesema ana mpango wa kusitisha malipo yote ikiwemo mshahara kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye amekuwa nje ya nchi kwa matibabu tangu aliposhambuliwa kwa risasi Septemba 7, 2017 mjini Dodoma. Spika ametoa kauli hiyo kufuatia mwongozo ulioombwa na mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Msukuma.
Tunaona Mheshimiwa Tundu Lissu anazunguka kwenye nchi mbalimbali, lakini huku anasomeka kama mgonjwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako, ni lini bunge litasitisha mshahara wake kwa kuwa ameshapona, anazurura na bunge linaendelea na yeye hayupo, na mnaendelea kumlipa mshahara na anazunguka nchi, anatukana bunge, anatukana viongozi. Nilikuwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Kuhusu Mheshimiwa Msukuma, ni kweli jambo hili la ndugu yetu, rafiki yetu, mbunge mwenzetu Tundu Antipas Lissu linahitaji kuangaliwa kipekee, kwa maana ya kwamba mbunge hayupo jimboni kwake, hayuko hapa bungeni tunapofanya kazi, hayupo hospitalini, hayupo Tanzania, na taarifa zake spika hana kabisa, wala hajishughulishi hata kumwandikia spika kumwambia niko mahali fulani au nafanya hivi, na kama ni mgonjwa hakuna taarifa yoyote ya daktari, halafu unaendelea kumlipa malipo mbalimbali.
Nadhani hoja yako ina msingi kwamba iko haja ya kusimamisha malipo ya aina yoyote yule mpaka hapo ambapo tutapata taarifa rasmi za yuko wapi na anafanya nini.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Idara ya uhamiaji mkoa wa Singida imewakamata wahamiaji haramu 22 wanaotoka katika nchi za Somalia, Kenya na Burundi katika kijiji cha Rungwa, halmashauri ya Itigi, wakiwa wanasafirishwa kwenye basi wakitoka Tabora kwenda Mbeya. Emmanuel Amasi anatueleza zaidi.
Kundi lingine la wahamiaji haramu 22 kutoka nchi za Somalia, Kenya na Burundi, miongoni mwao wakiwemo watoto 8, wamekamatwa katika kijiji cha Ruangwa kilichopo katika halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida, wakiwa kwenye basi lililokuwa likitoka Tabora kuelekea mkoani Mbeya. Baadhi ya wahamiaji hao haramu wanaeleza kiunaga ubaga visa vilivyosababisha wao kukimbia nchi zao na kuja kusaka maisha mazuri hapa nchini.
Walikuwa wamelipwa na wakubwa wa serikali waniangamize.
Wewe ukitokea nchi gani?
Mimi natokea nchi ya Kenya.
Kwa hiyo kulikuwa na watu Kenya wametumwa kuangamize wewe.
Wameniangamiza, nimeangamizwa na wakora na wachawi na washirikina na walikuwa wanataka kunimalizia kabisa.
Mimi nilikuwa nakimbia mkubwa wangu mjeshi, ndio tulikuwa tunafia naye shamba, akanitishia kuniua.
Afisa wa uhamiaji wa mkoa wa Singida Angela Shija anaeleza jinsi walivyowanasa wahamiaji hao haramu.
Katika utafiti tulioufanya hatukuweza kuwabaini Watanzania ambao wamewasafirisha. Baada ya kuona kwamba wahusika wamekamatwa, kuna dalili za kukamatwa, huwa wanakimbia, wanakuwa hawawezi kuwagundua mara moja, lakini katika uchunguzi unaoendelea tunaweza tukafanikiwa kuwakamata.
Wananchi ambao wanapenda kuwapokea na kuwahifadhi wahamiaji haramu kwa siri wanaonywa kuhusu vitendo hivyo.
Tuwe wazalendo katika nchi yetu kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, na wasipate woga wananchi kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama wanapokutana na wananchi wa grupu kubwa kama hivi wanapopita katika maeneo yao na hata katika vyombo vya usafiri.
Idadi ya wahamiaji haramu ambao wamekamatwa na idara ya uhamiaji mkoa wa Singida kuanzia Disemba mwaka jana hadi Januari mwaka huu imefika 39 kutokana na operesheni mbalimbali ambazo inafanywa na idara hiyo. Kutoka hapa mkoani Singida, Emmanuel Amasi wa Azam News.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amewataka wadau wa bima na wale wa kilimo kujadili namna ya kutoa elimu kwa wakulima, lakini pia kuangalia gharama za bima za kilimo ambazo wakulima wataweza kuzimudu ili kuwapatia wananchi bima za kilimo. Amesema haya wakati akifungua kongamano la siku mbili lililokutanisha wadau wa bima na kilimo kujadili changamoto na namna ya kutolewa kwa bima za kilimo, ambapo takwimu zinaonyesha zaidi ya 75% ya Watanzania ni wakulima, ambapo kamishna wa wakala wa bima Tanzania TIRA akaweka bayana kuwa kati ya makampuni 31 yanayotoa bima ni makampuni 4 pekee ndio yanayotoa bima za kilimo. Hivyo bado kumekuwa na upatikanaji mdogo wa bima za kilimo.
Naam, tunaomba radhi kidogo kwa tatizo la sauti katika taarifa hiyo. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema tarehe iliyotangazwa kama mwisho wa uhakiki kwa wenye korosho ghafi iliwekwa kimkakati na hata wale ambao bado hawajahakikiwa wataendelea kuhakikiwa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali aliyetaka kufahamu wale ambao bado hawajahakikiwa itakuwaje.
Zilizopita Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa mkoani Mtwara na akatoa maagizo kwa timu zote zinazofanya uhakiki wa kupitia mashamba ya wakulima ziwe zimekamilisha zoezi lile ifikapo tarehe 5 mwezi wa pili. Mheshimiwa Spika, leo tunapoongea tarehe 7 ya mwezi wa pili, wakulima wengi wenye korosho zinazoanzia tani 1.5 na kuendelea bado hawajafikiwa na zoezi hili la uhakiki. Sasa nitaka kupata majibu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwamba kwa kuwa mpaka leo bado watu hawajafikiwa na uhakiki, nini kauli ya serikali kwamba inaongeza siku za uhakiki au kwamba zoezi ndio limekwama, limefikia pale mwisho, ili tupate kujua na wakulima waweze kujua, kwa sababu hawaoni hizo timu za uhakiki zikiwaendea kwenda kuwahakiki.
Zoezi hilo halikomi na kuwaacha ambao hawajahakikiwa kuwa wasihakikiwe. Maanake ilikuwa ni tarehe ya kimkakati kwamba wahakikishe wanafanya kwa haraka, wanawafikia wakulima ili kila mmoja awe ameshahakikiwa. Lakini uzuri ni kwamba wilaya kadhaa ambazo zina idadi ndogo ya wakulima waliolima korosho na kufikia 1500, zoezi limekamilika na sasa wanasubiri ulipwaji. Na wilaya zile kubwa kama Tandahimba na Nyamba, Newala, Masasi na Nyumbu na Liwale na Chingwea, karibu wilaya nyingi kama vile Rufiji ni wilaya kubwa, na kama bodi ile ilikuwa na idadi ndogo ya watu wa kuhakiki, kuna uwezekano wakaongeza.
Waziri Mkuu huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Rais Dr. John Magufuli amekutana na kuzungumza na kaimu balozi wa Umoja wa Ulaya Charles Stewart, na baada ya mazungumzo haya kaimu balozi amesema yalikuwa mazuri na yamehusu uhusiano wa muda mrefu baina ya pande hizo. Balozi Stewart amesema kwa muda mrefu uhusiano huo umekuwa na maslahi muhimu kwa pande zote na ndio maana umeendelea kuimarishwa na hata kunapokuwa na dosari zinatatuliwa. Katika hatua nyingine, Rais Magufuli pia amekutana na mjumbe maalum wa Rais wa Zimbabwe ambaye ni waziri wa ardhi, kilimo, maji, mazingira na makazi vijijini, Pertence Shiri. Mazungumzo haya yamefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Shiri amekabidhi barua kutoka kwa Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa.
Mahakimu Zanzibar wametakiwa na Jaji Mkuu Omar Othman Makungu kuendelea kusimamia haki na wajibu wa kuhukumu kesi kwa kufuata sheria ili kulinda heshima ya mhimili huo wa dola. Wito wa Jaji Makungu ameutoa wakati wa kuwaapisha mahakimu 15 wa mahakama ya wilaya, mkoa na mahakama ya mwanzo. Mtumwa Saidi alihudhuria kiapo hicho.
Ni hafla ya kuapisha mahakimu wa mahakama wilaya, mkoa na mahakama ya mwanzo, ambapo Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu amewataka mahakimu hao kuwajibika kwa vitendo kwa kufuata taratibu zao za kazi ili kuondosha malalamiko ya wananchi. Amesema kwa mwaka 2018 asilimia 72 ya kesi zimetolewa hukumu, hivyo wakati wanapoanza mwaka mpya wa mahakama ni vyema mahakimu hao kuongeza kiwango cha juu cha maamuzi ya kesi mbalimbali zinazofika mahakamani ili kufikia kiwango kikubwa na kuondosha malalamiko ya kuchelewa kwa kesi hizo.
Kuongezeka kwetu kwamba pia tunaongeza utendaji wa kazi, na hiyo percentage hiyo lazima iongezeke kwa vyovyote vile. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuwahusia wenzangu ambao tumepata nafasi hii na wale ambao tupo zamani, kwa bado tunatakiwa tufanye kazi nzuri ili kuondoa haya malalamiko ya kuchelewa kwa kesi na mambo mengine kama hayo.
Katika hatua nyingine, Jaji Mkuu amewasisitiza watakaoendelea na mafunzo wahakikishe wanachagua vyuo vinavyotambulika ili kuepusha usumbufu.
Pia kuna wengine walifanya kazi nzuri katika hao mahakimu ambao walifanywa interview, lakini pia ikaonekana kwamba bahati mbaya wengine hakuweza kupandishwa kwa sababu vyeti vyao havitambuliki. Kwa hivyo nataka kuwapa wenzangu sijui ni onyo au ushauri, wakati tunapojiunga na vyuo, hasa vyuo vikuu kutafuta shahada, lazima uhakikishe hicho chuo unachojiunga kinakubalika.
Nao mahakimu wameahidi kusimamia sheria katika kutoa maamuzi ya kesi ili kufikia kiwango kikubwa cha usikilizwaji wa kesi.
Nawaomba wale ambao hawajateuliwa wasife moyo, wajitahidi na wao ili waweze kufikia malengo, manake unajua kuteuliwa ni fursa.
Nilivyojipanga kwamba kazi zote unazofanya lazima ufanye kwa teamwork. Kwa hiyo na imani kwamba kwa kuwa ni mpya na maana siwezi kusolve mimi kama mimi, nitashare idea na wenzangu kufuata procedure ambazo zimewekwa. Yaani regardless kwamba zitakuwa kesi zipo nyingi.
Ni mwaka mpya wa kimahakama ambapo Jaji Mkuu wa Zanzibar amewapisha mahakimu wa wilaya, mkoa na mwanzo 15, ambapo amewataka kwenda kufanya kazi kwa haraka ili kuhakikisha wanaondosha mrundikano wa kesi katika mahakama walizopangiwa. Kutoka visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Uingizwaji wa bidhaa bandia eneo la ukanda wa Afrika Mashariki limesababisha nchi husika kupoteza wastani wa dola za Marekani milioni 500 kila mwaka kutokana na kuzagaa kwa bidhaa hizo. Bidhaa ambazo zimekuwa zikiingizwa kwa wingi kwenye eneo hili ni pamoja na vifaa vya umeme, mbolea, mbegu pamoja na vifaa tiba na dawa. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa katika mafunzo mahususi ya kuwajengea uwezo wa kuwa uchunguzi wa makosa ya jinai kuhusiana na udhibiti wa bidhaa bandia yaliyotolewa na Tume ya Ushindani, ambapo anasema ili kuweza kufikia ushindani huo kunahitaji zaidi uzalendo kwa wapelelezi hao ili kudhibiti bidhaa bandia kuingizwa nchini.
Kwa nchi ya Marekani, 5% mpaka 7% ya bidhaa zilizoko sokoni ni bidhaa bandia. Sasa tunaweza tukaangalia kwa nchi ambayo imeendelea kwa kiasi kile. Sasa sisi kwetu tatizo litakuwa ni kubwa kiasi gani? Na nimeelezwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki tunapoteza pesa zaidi ya dola milioni 500 zinazosababishwa na bidhaa bandia sokoni.
Magdalena Uto ni mkaguzi mkuu wa sheria za alama za bidhaa kutoka Tume ya Ushindani. Anasema ni jukumu la jeshi la polisi kuchunguza na kuendesha mashtaka dhidi ya makosa yanayohusiana na bidhaa bandia. Hivyo kuwajengea uwezo ni jambo mwafaka na muhimu, huku mkuu wa mafunzo ya jeshi la polisi DCP Ali Lugendo amesema biashara ya bidhaa bandia ni makosa ya jinai ambayo yanahusiana kwa kiasi kikubwa na makosa ya kifedha.
Kupambana na bidhaa bandia kunahitaji nguvu na ushirikiano mtambuka wa kitaasisi zaidi ya moja. Ndio maana kwa mujibu wa kanuni za alama za bidhaa za mwaka 2008 kama ilivyorekebishwa, Jeshi la Polisi ni miongoni mwa taasisi zinazounda kikosi kazi cha kudhibiti bidhaa bandia nchini.
Wahalifu kila kukicha wanabuni mbinu za kuzalisha na kusambaza bidhaa bandia. Biashara ya bidhaa bandia inaharibu sifa ya makampuni halali na inaikosesha serikali mapato halali na pia inawadhuru walaji kote ulimwenguni.
Katika kufikia azma ya Tanzania ya viwanda na uchumi wa kati, kumebainika kuwa uwepo wa bidhaa bandia sokoni ni kikwazo kwa ukuaji wa viwanda na kukikosesha serikali mapato. Mohamed Mwaya, Azam News.
Katibu Mkuu Wizara ya Maji asema wakandarasi wazembe wataendelea kung'olewa. Na mkutano wa Interpol wamalizika Rwanda, nchi zajipanga kupambana na uhalifu.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News ukiwa na Charles na mwenzangu hapa Fatma. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji Profesa Kitila Mkumbo amesema wataendelea kuwaondoa wakandarasi wasiokidhi vigezo na kwenda kinyume na mikataba ili miradi yote itekelezeke kwa wakati na kusaidia kupatikana kwa maji nchini. Mwaka huu miradi zaidi ya 600 yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 720 itatekelezwa, ambapo tayari wameshapokea shilingi bilioni 69 fedha za ndani, huku akiwa na uhakika kupokea fedha zote hadi kukamilika kwa mwaka wa fedha 2018-2019.
Ile miradi ambayo mnaisikia kwa sasa mpaka Disemba mwaka huu serikali ilikuwa inatekeleza miradi zaidi ya miradi 600 nchi nzima. Takriban miradi 532 miradi ya maji vijijini na miradi takriban 108 miradi ya maji mijini. Sasa hii ni miradi mingi na imesambaa mikoa yote hapa Tanzania na katika halmashauri zote za miji, jiji na wilaya. Kwa hiyo niseme kwamba miradi mingi inaendelea vizuri. Bahati mbaya katika miradi hiyo mingi inayoendelea, ipo miradi ambayo haifanyi vizuri sana, na hiyo ndio ambayo mmekuwa mkisikia,
Unawaambiaje wale ambao wanaenda kinyume sasa na mikataba ya serikali katika utekelezaji wa miradi hii?
na wengi wanafanya kazi nzuri, lakini wapo wakandarasi wachache ambao kwa tabia zao ama kwa uwezo wa kifedha, kwa kutokuwa na uwezo mzuri wa kiufundi wanashindwa. Hawa tunaondoa. Kama mnavyofahamu kwamba hivi karibuni Mheshimiwa Waziri alitangaza kwamba tumewafukuza wakandarasi katika miradi mbalimbali ikiwemo mradi wetu wa Kigoma Mjini mkubwa sana, mradi wa Lindi. Tumeondoa wakandarasi hawa na tutaenda kufanya hivyo. Wakandarasi ambao wanashindwa kutekeleza miradi, wanashindwa kukidhi matakwa ya kimkataba, tutawaondoa.
Kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani ya ambayo mlitenga bilioni 600 na tumepata taarifa kwamba ni bilioni 6 tu zimetoka. Kuna nini hapa?
Taarifa wakati mwingine zinazotoka bungeni zinakuwa nusu nusu, na naomba nieleze kwa ukamilifu wake. Bajeti ya maendeleo ya sekta ya maji, au niseme bajeti nzima ya sekta ya maji kwa mwaka 2018-19 ni zaidi ya shilingi bilioni 720. Fedha za nje ni bilioni 229.9 na fedha za ndani ni bilioni 443.2. Sasa katika fedha za ndani kuna fedha za aina mbili. Kuna fedha ambazo serikali inazitoa kwenda kwenye mfuko wa maji. Hizi ni fedha ambazo zinatokana na tozo mbalimbali, hasa tozo ya mafuta ya dizeli pamoja na mafuta ya petroli kupitia sheria ya barabara. Hizi ni fedha ambazo jumla yake ni shilingi bilioni 158.5. Sasa hadi kufikia Disemba mwaka jana tulikuwa tumepokea shilingi bilioni 67.8 kutoka fedha hizi, na hiyo bilioni 1.6 kwa kwenye fedha zingine ambazo ni za maendeleo. Kwa hiyo jumla wake ni takriban bilioni 69. Hizi ndizo fedha tumepokea ambazo zimekwenda kwenye miradi mbalimbali, na hii ni nusu mwaka ya bajeti. Sasa utaratibu wa kulipa fedha za maendeleo sio kwamba zinatolewa tu, zinatolewa kutokana na kazi ambayo imefanyika, na sisi tunaamini kwamba katika miezi 6 iliyobaki fedha zaidi itatoka kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Kwa hiyo ningetaka kutoa hii taarifa kwa ukamilifu kwa kiwango hicho.
Ni Profesa Kitila Mkumbo, naibu waziri wizara ya katibu mkuu Wizara ya Maji. Mkuu wa mkutano wa 24 wa shirikisho la polisi la kimataifa Interpol barani Afrika uliokuwa unafanyika Kigali huko nchini Rwanda umemalizika, ambapo washiriki wametakiwa kuwa na sauti moja kupambana na ugaidi, dawa za kulevya na makosa yanayovuka mipaka. Christopher Karenzi anaeleza zaidi.
Wakuu wa polisi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika kwa muda wa siku tatu wamejadiliana masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na swala la ugaidi barani Afrika na makosa yanayovuka mpaka na jinsi ya kuyatafutia ufumbuzi. Akizungumza na Azam TV, mkuu wa polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro Nyakoro anaeleza changamoto zilizomo na jinsi ya kupata mafanikio.
Kwanza nimefarijika sana kuona Azam iko huku Rwanda. Imenifurahisha sana, lakini huu mkutano wetu wa 24 wa Interpol ya Afrika umekuwa na mafanikio makubwa sana, na lengo la mkutano huu ni kuona changamoto ni nini hasa, tukiangalia hizi wanaita regional bureaus, kwa maana regional bureau kwa mfano tulionayo ya EAPCCO, CAPCO, kila regional bureau inaeleza changamoto, kazi walizofanya, changamoto ni nini. Lakini makosa mengi ambayo yanajitokeza kwa Afrika, utaangalia kosa la kwanza ni ugaidi. Ugaidi sasa ni very challenging, lakini makosa mengine unakuta ni madawa ya kulevya. Tunaita kweli makosa yale ambayo wanasema transnational organized crime. Lakini makosa mengine na haya yanatokana na mitandao, tunaita cyber crimes. Lakini makosa mengine usafirishaji wa binadamu ambao sio halali. Lakini makosa mengine ni bidhaa bandia. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeidentify makosa ambayo kwa Afrika ni tatizo na kuona namna gani tunaweza tukapambana nayo.
Kuhusu suala la watuhumiwa wanaohujumu taifa la Rwanda wakitokea nje, mkuu wa polisi nchini Rwanda IGP Dan Munyuza alikuwa na haya ya kusema.
Kuhusu watu ambao wana indictments ambao wanataka kuangamiza usalama wa nchi yetu, hiyo ni kweli. Kuna ambao tayari Interpol imeweka kwenye orodha ya wakipatikana washikwe. Kuna wengine ambao tunaendelea kuwakabidhi Interpol watafutwe, wamefanya madhambi hapa, wakishikwa na muda wao ukifika, wakiletwa Mbele ya mahakama mtaelezwa ni wanani, lakini wapo.
Hayo yakiarifiwa katika mkutano huo, nchi jirani ya Burundi haikushiriki kikao. Christopher Karenzi, Azam TV, Kigali, Rwanda.
Wadau wa usafiri wa daladala jijini Dar es Salaam wamelalamikia utaratibu wa mabadiliko ya matumizi ya kituo cha daladala gerezani na badala yake kutumia kituo cha Machinga Complex na maeneo mengine yaliyoteuliwa ili kupisha ujenzi wa miundombinu ya mradi wa mabasi yaendayo haraka. Taarifa iliyotolewa na wakala wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka DART inaonyesha utaratibu uliotolewa na mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA utakaotumika kwa daladala. Daladala zote zinazotumia barabara ya Kilwa kuelekea gerezani kwa sasa zitatumia kituo cha Machinga Complex kupitia barabara ya Lindi na Shauri Moyo, na daladala nyingine zinazotumia kituo hicho zimepangiwa maeneo tofauti. Sheila Mkumba alifika katika kituo cha daladala gerezani na kuzungumza na baadhi ya madereva na abiria kuhusu mabadiliko haya.
Hapa ni katika kituo cha daladala gerezani jijini Dar es Salaam, ambapo watumiaji wa kituo hiki wanapaswa kupisha ujenzi wa miundombinu wa barabara za mabasi yaendayo haraka na badala yake kuhamishia shughuli zao katika kituo cha Machinga Complex jijini Dar es Salaam. Tumezungumza na baadhi ya watumiaji kwa maana ya madereva wa daladala na watumiaji wa usafiri huu ambao wamekuwa na maoni tofauti juu ya taratibu mpya wa kutumia kituo hicho.
Sehemu ambayo tunatakiwa tupaki patakuwa na msongamano mkubwa sana kutokana na gari nyingi zinazoingia kuja gerezani.
Kwa mtaa wa Lindi wote ukiangalia, hata kama wewe mwenyewe ukitoka tu hapo nje ukiangalia hapo unakuta upande huu kuna watu wanafanya biashara, upande huu kuna watu wanafanya biashara. Kwa hiyo imebaki barabara kama barabara. Kwa hiyo kwa maana tunapotoka sisi kwenda pale, sijui wale watakuwa wapi na wao.
Kutakuwa kuna msongamano, kwa hiyo kutaleta matatizo makubwa sana. Serikali naomba tuangalizie hili swala inakuwaje, watupeleke sehemu nzuri basi.
Jambo hili mimi binafsi nasema serikali imefanya jambo bora, kwa sababu mara nyingi serikali huwa inaangalia maendeleo ya baadaye.
Kama Machinga Complex ni kituo kidogo, na wakisema magari yote yahamishwe ya kwenda mpaka kule kituo cha Machinga, watakuwa na vurugu kubwa sana.
Kituo hiki cha Machinga Complex ni miongoni mwa vituo ambavyo vitaanza kutumika Februari 9 kwa daladala zinazotumia kituo cha gerezani kupitia barabara ya Kilwa Road. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Waendesha bodaboda wilayani Mbeya wamegoma kuchukua vitambulisho vya wajasiriamali vilivyotolewa na rais kutokana na kukosa majibu juu ya mkanganyiko iwapo wataendelea kuchangia shilingi milioni 200 za kila kumradhi, shilingi 200 za kila siku au la, baada ya kutoa 20,000. Hatua hiyo imekuja baada ya kuvunjika kwa kikao chao na mkuu wa wilaya Paul Ntimika, ambapo alipompa nafasi katibu tawala kutoa ufafanuzi akashindwa kuliweka sawa, hivyo madereva wakashindwa kuchukua vitambulisho hivyo. Kakuru Msimu anatufahamisha zaidi.
Kwanza, mkuu wa wilaya Ntinika ameanza kwa kuwaeleza madereva hao idadi ya vitambulisho 80,000 vilivyotolewa kwa mkoa mzima awamu ya pili. Kati ya hivyo, jiji la Mbeya limepokea vitambulisho 45,000.
Na ndio maana tukasema siku ya leo tuwaite ili tutoe elimu ambayo itawafahamisha uelewa na umuhimu wa kuwa na vitambulisho hivi vya ujasiriamali.
Na kisha katibu tawala wa wilaya ya Mbeya Hassan Mkwawa akapewa jukumu la kutoa elimu na umuhimu wa vitambulisho hivyo.
Hakukuwa na kitambulisho maalum ambacho kinamtambulisha mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo faida moja ya kwanza kubwa baada ya kupata kitambulisho hiki, maana yake utatambulika kama mjasiriamali mdogo mdogo.
Baada ya hapo ukawadia wakati wa maswali, na swali pekee likawa la kijana Vincent Shitindi.
Kodi hii mpya ambayo tunaambiwa tunatakiwa tulipe 20,000 kitambulisho cha kutambulika kama mjasiriamali, je, inakuja kutupunguzia kodi za awali za kulipa tozo ya stendi, kulipa leseni, kulipa SUMATRA, kulipa bima, na inakuja kupunguza hizo au inakuja kuongezeka kwenye hizo?
Kwa hiyo wale wote ambao ni madereva na wanatini zile ambazo walizipata kwa ajili ya kujipatia leseni, wafanyabiashara au wajasiriamali hawa tunawaita au madereva wa bodaboda wanastahili kupata kitambulisho hiki. Ila kwa wale ambao ni wamiliki wa vyombo vya moto Na wameshajisajili na mamlaka ya mapato na wamepata tini za kibiashara, na baada ya kujisajili wengine wameshaanza kulipa mapato, vitambulisho hivi hawastahili kupata.
Nje ya ukumbi wa mikutano nikafanya mahojiano na baadhi ya madereva.
Sasa mheshimiwa anasema kwamba inatakiwa kitambulisho apewe dereva, sio mmiliki. Sasa mimi ambaye namiliki alafu vile vile ni dereva, ndio maana hiki kikao kimeshindwa kuendelea. Umeona pana fujo kwa sababu walioko wengi humu hawataruhusiwa kupewa hivyo vitambulisho.
Tuna leseni, tuna bima, tuna SUMATRA, tuna nanili, nenda usalama, ushuru vingapi hivyo? Vitano. Yule muuza mboga anayetembea kwa mguu, anayezungusha, alipi ushuru, alipi chochote, yule ndo anayetakiwa kukata kitambulisho.
Kitendawili kilichopo hapa, je, ndani ya mwezi mmoja uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kugawa vitambulisho hivyo utatosheleza ikiwa vitambulisho vya awali 25,000 havikumalizika kwa wakati? Kakuru Msibi, Azam News, Mbeya.
Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limewaua watu wawili wanaotuhumiwa kuwa majambazi waliodaiwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Watu hao wameuawa katika kile ambacho polisi wanasema kulikuwa na kurushiana risasi wakati watu hao wanaodaiwa kuwa majambazi walipojaribu kutoroka, kama anavyothibitisha kamanda wa polisi ACP Simon Haule.
Wanapelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Shinyanga. Chanzo cha tukio hilo ni wakati jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga likiwa katika operation ya kuwasaka majambazi wenzao waliotajwa na marehemu kuhusika na makosa makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, makosa ya uvunjaji. Na baada ya kufika ghafla, majambazi waliokuwa wamejificha eneo hilo wakaanza kushambulia kwa risasi. Ikawa bahati mbaya, yule jambazi mmoja aliyetangulizwa akawa amepigwa risasi, yule jambazi ambaye alikuwa akiwaongoza askari. Jambazi mwingine aliyekuwa ameongozana na askari alianza kukimbia baada ya kuona vile, na ndipo askari walimpatilia risasi na kumjeruhi.
Ni Simon Haule, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga. Idara inayosimamia elimu mkoani Lindi imeomba uwekwe mkazo zaidi juu ya sheria zinazowahukumu wale wote wanaohusika kuwarubuni wanafunzi na kuwapa mimba, kwani kwa kufanya hivyo kunaweza kusaidia kukabiliana na ongezeko la mimba za wanafunzi. Huyu hapa John Kasembe.
Tofauti wakuu wa idara ya elimu mkoani Lindi wamesema ipo haja ya kuongeza nguvu katika utekelezaji wa sheria hiyo ambayo kwa sasa bado kumekuwepo na changamoto katika utekelezaji wa sheria hiyo.
Sasa mimi niombe tu vyombo vyote vinavyohusika vitimize wajibu wao kwa wakati, ili maumivu tunayoyapata sisi watu wa elimu na wazazi na hawa waliowapa mimba watoto wetu wapate maumivu hayo kwa haraka. Mzazi atakayeshiriki kufanya majadiliano na mzazi mwenzake eti kijana wake amempa mimba, wayamalizie masuala hayo nyumbani, wote watakamatwa. Ili kukomesha hali hii, wale wote ambao wanapatikana, kwa kweli natamani kuona wanafungwa haraka, kwa sababu ni kero.
Ukiangalia takwimu za mwaka 2015 2016, idadi ya wajawazito ilikuwa iko juu kidogo, na kuna mmoja ambaye aliweza kusababisha ujauzito kutoka shule ya sekondari Litamba, yule tunavyoongea sasa hivi yuko jela miaka 30 amefungwa. Mwaka uliofuatia idadi ya wanafunzi waliopata ujauzito ilishuka. Hapa tunachoomba labda pengine si nguvu tu ya vyombo vya ulinzi na usalama, hatutakuja kufanikiwa. Tunahitaji nguvu ya pamoja.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amebainisha hatua zilizochukuliwa pamoja na baadhi ya watendaji walioonekana kuzembea katika kusimamia swala la elimu katika maeneo yao.
Kuna vijana wamefungwa mpaka miaka 60, kuna waliofungwa miezi 3, kuna walio kutegemeana na uzito wa swala lenyewe. Na kesi nyingine zinaendelea, ziko polisi, nyingine ziko kwenye uchunguzi, ziko katika hatua mbalimbali. Lakini wako pia ambao wameachiwa wengi tu kwa sababu ya kukosekana kwa ushahidi. Lakini watoto ndio walishakuwa na mimba tayari. Lakini kwa wilaya ya Ruangwa kama nilivyowaambia, waratibu wa elimu wa kata karibu 16 hawa wameteremshwa vyeo kwa sababu ya kuonekana kuzembea.
Kwa mujibu wa taarifa ya mkoa, jumla ya mimba 86 za wanafunzi wa sekondari, kati ya hizo mimba 57 zipo chini ya upelelezi wa polisi na mimba 11 zimefikishwa mahakamani na 4 zimetolewa hukumu. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Naam, tumalize taarifa yetu ya habari namna hii.
Kuna michezo mingine haishauriwi uige au jaribu. Tafadhali, kama mpenda michezo hatari, huu usijaribu. Na labda jiulize tu, mara ya mwisho unakumbuka lini ulisisimka? Fatma, umesisimka?
Yaani nimesikia kama panataka kuchana.
Basi unashauriwa usijaribu kuiga michezo kama hiyo. Naam, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tu review mikataba yote ambayo imeingia na TBA.
Serikali yaombwa kuangalia mikataba iliyoingia na wakala wa majengo TBA.
Kufika njiani nasikia baba akatoa kisu, akamwambia, akamuuliza mtoto kisu cha nini, amesema cha kukatia mboga.
Mzazi wa mtoto aliyenusurika kuchinjwa huko Njombe asimulia mkasa huo.
Mkurugenzi mtendaji wa TANESCO akiri shirika hilo kuelemewa na mzigo wa deni.
Na waziri mkuu wa Uingereza kutupa karata ya mwisho kuwashawishi Ulaya juu ya kujitoa kwao. Na nakukumbusha tu kwamba unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uipate. Pia unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Hatuna la ziada kutoka Azam News kwa leo. Tunashukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa yetu hii ya habari. Kwa taarifa nyingine ya habari ni kesho kuanzia saa 2 usiku. Ulikuwa nami Charles Hillary na mwenzangu hapa
Fatma Almas Nyangasa.
Alamsiki.